Mambo vipi mtazamaji, mambo vipi mwanamichezo, kokote pale ulipo, hii ni Sauti ya Mamlaka, niko na mzee wa saluti wa Simba Sports Club, na kwa ishara tu anaonesha, na tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake, hususa chama lake linakwenda kudondoka dimbani pale Guantanamo Bay dhidi ya wananchi Young Africans. Mchezo utakuwa ni mchezo wa namna gani? Tutakwenda kusikia kutoka kwake. Mzee wa saluti, kwema kwanza ningeanza na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema kaka, saluti muda wote.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Mambo yanaenda vizuri, mambo yako vizuri. Alhamdulillah, tumepata neema ya mvua.
Ndio.
Maisha yanaenda, saumu inaenda taratibu kama mnavyojua. Ndiyo, karibuni sana ndugu zangu.
Sisi tunashukuru sana mara baada ya muda mrefu kutaka kuzungumza nawe na Mwenyezi Mungu amejalia kukutana nawe katika kipindi hiki ambacho ni siku zimesalia takriban 2 ya 3 kinaumana pale Guantanamo Bay dhidi ya wananchi. Utakuwa ni mchezo wa namna gani ikiwa mmetoka kusale kwa maana ya kuangusha alama 2 ipo kuongeza gap la pointi 5 dhidi ya mpinzani wako na ndiye ambaye unakwenda kukutana naye, na hivyo hivyo ana faida ya kupata matokeo takriban mara 6 mfululizo anapokutana na wewe. Kwanza tuambie utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na homa ya ligi jinsi ilivyo, lakini pia hii ni dabi. Maana ya neno dabi, acha ni wafundishe kidogo watu ambao wanaoangalia Kivumbi TV. Dabi ni sports match between two rivals team found in the same area.
Sawa sawa.
Ni mechi ya kiushindani ambayo inayopigwa na timu mbili ambazo ni watani wa jadi wanaopatikana katika eneo moja.
Sawa sawa.
Huwezi ukasema Simba na Azam ni dabi, hapana, kwa sababu ni timu ambazo zipo sehemu tofauti, lakini Simba na mtani wangu ni dabi kwa sababu ni sehemu ambayo inapatikana sehemu moja, ni kama Mbeya City na nani, hiyo ni dabi.
Lakini
Ndio maana halisi ya dabi.
sawa sawa. Lakini wao wameshajiamini sana, ni kama wanasema ya kwamba wakikutana na Simba ni kama mwembe wa uani, wanachuma wanavyotaka.
Unyonge sasa basi.
Una maana gani kusema unyonge basi?
Na mashabiki nawaambia, si mashabiki tu, na mamlaka za soka nawaambia, mimi binafsi nawaambia, unyonge na upole sasa basi, na upole sasa basi.
Unyonge? Yanga wamebeba mpaka wagonjwa.
Yale mambo ya unapigwa kofi la kushoto unaonyesha na la kulia mtu akupige, hiyo sasa basi.
Unampa.
Tunataka mpira uwe fair play uwanjani.
Sawa sawa.
Umenielewa ninapokuambia hivyo? Kwa maana tunaposema kinachotokea kitu cha namna hiyo, kuna mambo ambayo umesema tumepoteza mara ngapi?
Mara 6 mfululizo dhidi ya Young Africans.
Mimi kihesabu yangu sio mara sita, kwa sababu kuna mechi nimefungwa na ninakubali kweli hii mechi mimi nimefungwa, sawa.
Mara ngapi kaka?
Lakini katika hizo mechi kuna mechi ambayo unaona kabisa nafanyiwa hujuma ambayo si halali.
Umepata? Lazima muda si mrefu kama dakika tunasubiri mvua ikatike.
Ndio maana nimetoka kusema hapa, nataka mchezo fair play, ukweli na uwazi.
Dakika 10 unaondoka? Ngoja maliza kuongea hapo.
Ufungwe unajua kabisa hapa nimefungwa kihalali, ni draw nime draw nijue nime draw kihalali, na nishinde nijue nimeshinda kwa halali.
Wale viatu ule na mvua waje hapo fanye kazi.
Mzee wa saluti, la sivyo.
La sivyo tutalaumiana Zanzibar.
Yaani nimeshinda msikitini.
Acha tuweke akiba ya maneno
Mzee wa saluti, mwamuzi ambaye atakwenda kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo ni Nasoro Mwinchui, lakini mwamuzi wa akiba ni Ramadhan Kayoko.
Pita karibu mimi
Unalizungumziaje pengine juu ya hili, kwa sababu kelele za waamuzi huwa zinatokea upande wenu?
hivi. Maana mwamuzi wa akiba hivi maana yake nini? Labda tuambiane.
Mfano wake ni kama golini kuna Kasale, lakini kwenye mbao ndefu kuna
Kwa hiyo tafsiri sahihi, kama Nasoro Mwinchui akiumwa siku hiyo, yani akiumwa siku hiyo, kwa sababu sikuna dharura, akiumwa ina maana anapangwa nani?
akiumia Ramadhan Kayoko.
Bora mechi ivunjwe.
Una maana gani?
Na maana hii tunataka mpira wa fair play, tunataka mpira ambao hii ikiwa penati, weka penati, usifanye kubalance.
Jamani, tuna roho huku nje, nani uvuke.
Mfano nilivyomuona bwana Nasoro Mwinchui,
Wala tuna kaela.
Au sio wewe?
ni mwamuzi mzuri, Lakini tunasema hii dabi inahitaji kasi. Ndio mara ya kwanza yeye kuchezesha dabi kama sijakosea. Je, atawezana kuendana na kasi ya vijana?
Hamna imani naye?
Mimi binafsi sijawahi kumuona anakiwa anachezesha dabi. Kwa hiyo nikisema nina imani naye au sina imani naye nitakuwa nakosea, kwa sababu ni mara ya kwanza ndiyo namuona, ila na wasiwasi kwa sababu ni referee ambaye ni age go, alafu ni ile ile mechi inahitaji unywe maji mengi, ulale mapema, upige push up kwa wingi, alafu ndo uje sasa kwenye mechi.
Una wasiwasi na nini? Ndio. Atafanya hivyo na yeye.
Aha, kama atafanya hivyo basi mimi nitaweka tiki kwa sababu bado sijamuona. Ila akifanya anti-clockwise, akifanya ndivyo sivyo, ndio maana nakwambia kule Zanzibar tuzalaumiane.
Kizalendo, kizalendo zaidi. Kigezo ni namba ya NIDA, kutambulika kama Mtanzania.
Yes,
Hii ina maana gani wananchi wanaita Damaro Day siku ya dabi ya Kariakoo?
mechi ni ya kwao. Kwa hiyo kama mtu mechi ni ya kwake, anastahili afanye lolote ambalo analolitaka.
Damaro Day ina maana gani?
Kwa kweli mimi sifahamu, ila kwa mimi nachojua ni Damaro ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo, si ndio hivyo? Au alisajiliwa? Yupo kwa mkopo ambaye alitoka Utopolo C amekuja sasa Utopolo A. Kuna Utopolo A, B na C. B na C ni Singida pamoja na Dodoma Jiji. Yes. Kwa hiyo ametoka C amekuja A. Hiyo ndio ambayo mimi naifahamu. Lakini huyu anasema ni Mtanzania, si ndio?
Ndio maana wanasema beba NIDA tu utakuwa mkizi vigezo.
Basi acha nikurudishe shule kidogo.
Ndio?
Tulipokuwa tunasoma kulikuwa kuna somo linaitwa civics. Civics kulikuwa kuna kipengele fulani kinaitwa citizen, yani uraia. Tukaambiwa kuna aina ngapi za uraia? Tukaambiwa kuna aina tatu za uraia. Kuna citizen by birth, huo ni uraia wa kuzaliwa kama mimi nimezaliwa. Lakini kuna citizen by registration, ni uraia wa ule wa kuomba. Alafu kuna citizen by descendant. Descendant ni kama baba mmoja yupo kama nchi nyingine, wewe upo nchi nyingine, unaweza ukafanya nini? Unaweza uka-apply. Kwa mfano kama Haji Mnoga, yes, ni mifano hiyo. Lakini huyu Damaro ameingia kwenye citizen by registration, lakini hii registration yake kuna utaratibu wake ili upewe uraia katika madini nayokupa kaka, hayo huwezi ukapata sehemu nyingine. Ili upewe uraia, mwenye mamlaka ameshasema lazima uwe umekaa kwenye nchi hiyo miaka 3 kuendelea.
Damaro kakaa hiyo.
Tunakuuliza sasa wewe, huyo mchezaji miaka hiyo 3 amekaa miaka 3. Kwa hiyo utaona mambo ambayo jinsi ambavyo yanavyoenda ni kama aki na upo.
Na kama
Kwa kuwa huyu mchezaji alitoka Utopolo C amekuja A, kwa hiyo ni yale yale extravagance, lakini wamempa hilo jina kupitia hiyo dabi yao, ni kama hamasa, ni promotion yao wenyewe wanaona itawafaa, itawafeva, si ndio? Lakini mimi nakwambia mechi hii ya Jumamosi, bora punda afe mzigo ufike. Simba Sports Club wanaenda kupata ushindi mechi ya Jumapili.
Wamebeba Simba.
Simba Sports Club, matokeo ni haya: Simba inamfunga Yanga au Yanga anafungwa na Simba.
Mawili tu.
Umenielewa? Matokeo mawili.
Hakuna sare pale.
Sare ya wapi kaka? Yaani Simba inamfunga Yanga au Yanga anafungwa na Simba.